So the first objective that today we want to know is, or we want to discuss is, what is a pharmacy? Si ndio? Before you know God's pharmacy, you need to understand what is a pharmacy. Then number two, kitu yenye inafaa tujue, we need to outline God's original plan for health and healing. Inamaanisha hapa God had an original plan for our health, right? So we are going to know what was God's original plan for our health and healing. Then number three, we are now going to name examples of natural remedies that is found in our nature today. Na nimeona watu wamebeba, si ndio? We are going to name them and discuss a little bit of them. Then we are going to identify and differentiate God's and man's methods of healing. Kuna venye Mungu anatumia his methods to heal us, and we also have human methods, si ndio? Si ni ukweli? Human methods ni kama gani?
Conventional.
Tutajua, si ndio? Alafu ya mwisho, we are going to state spiritual lessons we learn from God's garden, right? So the topic is God's pharmacy or healing in God's garden. Yeah. So allow me pray as we start our study. We are praying. Our dear Heavenly Master, at this particular time that you set aside for us to learn about health, Lord, we pray that, Lord, may your Holy Spirit guide us and may we learn what is from above. In Jesus' name I pray and believe. Yeah. So, leo asubuhi, sasa tukiangalia our topic, God's pharmacy. God's pharmacy, si ndio? God's pharmacy, tukienda kitabu cha Revelation, not Revelation first, Genesis, Mwanzo. Genesis chapter 1 verse 29. Someone to read it.
Because I have given you every herb bearing seed, which is upon the face of all the earth, every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed, to you it shall be for meat.
Hope mmesikia vizuri. You have heard the verse. Na before that verse, ukiangalia Genesis chapter 1 verse 26, man was created in what? In God's image. And God's image, it means man, character yake ilikuwa ina reflect character of God. So man was created in perfection, and when man was created, alikuwa perfect in health and perfect also in body yake. He was perfect in both spiritually and physically, si ndio? He was perfect. Then God gave man what to eat. And when Adam and Eve were eating these things, they were perfect in health, si ndio? They were sustained by these foods. Soma hiyo tunaambiwa Adam and Eve were sustained by fruits, herbs, leaves, which were obtained from nature, for their physical and spiritual what? Healing. Kulikuwa na ugonjwa before Adam afall. Tulikuwa na watu walikuwa wanakuwa wagonjwa. Walikuwa wagonjwa. They were perfect in health because of what they were eating. They were obtaining things from nature. That's why today tunajifunza kuhusu vitu zenye zinapatikana kwa nature and how it is helping us in our physical and our spiritual life, si ndio? And our health, si ndio? So nilikuwa nimwambia we need to understand what's a pharmacy. So here, nani kwanza anaweza tupea a definition of a pharmacy? Ako wapi Filto? Unaweza tupea definition of a pharmacy?
Pharmacy.
Yeah.
I think pharmacy is a store or yeah, where drugs are kept and sold or are also prescribed.
Mmemsikia venye amesema? Amesema it is a store where
Drugs are kept or are prescribed.
Or prescribed. So another person with a different definition. So venye amesema, it is just right. A pharmacy, it is a place where medicinal drugs are prepared, dispensed or sold. So when you go into a pharmacy, you will find there are products which are drugs, si ndio? There are products which are drugs, and you will find a person who is selling those drugs, who is called a pharmacist, si ndio?
So now tukiangalia God's pharmacy or healing in the garden, tumeangalia hapo hivyo Genesis chapter 1 verse. Haya, tusome Ezekiel 47 verse 12. Mwingine akitufungulia Revelation 22 verse 2. We need to identify.
7:12.
Yes.
It says, along the bank of the river, on this side and that, grow all kinds of trees of food. Their leaves will not wither, and their fruit will not fail. They will bear fruit every month, because their water flows from the sanctuary. Their fruit will be for food, and their leaves for medicine.
So you find that we have trees yielding fruits for what? For food. And they are yielding leaves for what? For medicine. So ukiangalia angalia matawi matawi hivi, there is a medicinal purpose, but what you are failing to know is ina heal ugonjwa gani, si ndio? And it is not all leaves that are good, si ndio? We have harmful and we have useful, si ndio? So you see, when God was creating, he created trees with fruit that yield fruits for food and also leaves that provide medicinal what? Purpose. Pia ukisoma Revelation, what will happen when tutakuwa heaven? Tutakuwa na tree of life, si ndio? One we will be restored back to heaven. That's why tunajifunzanga kuhusu the sanctuary. Ukifika the most holy place, it is a foreshadow ama inaitwaje? Of the yo, inaitwaje? Of heaven, si ndio? Or the new earth where we will be having the tree of life. And this tree of life, ukisoma Revelation 22 verse 2, mwenye amefika hapo Revelation 22 verse 2. Yes.
In the middle of its street, and on either side of the river was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding its fruits every month. The leaves of the tree were for the healing of the nation.
Amen. The leaves were for the healing. So there are no chemicals here that are being used for healing. So we find here that God's first pharmacy was tulikuwa tunasoma kwa Revelation, kwa Mwanzo, Genesis chapter 1. What was God's first pharmacy? A place where people, they were receiving healing. Where was God's first pharmacy? The Garden of Eden, si ndio? So God's first pharmacy was found in the Garden of Eden, where Adam and Eve, they were eating and they were not feeling what? Sick. But what led to sickness? After Adam amefanya nini? Amedisobey, si ndio? After Adam had disobeyed God's what? God's command. Alifanya nini? Ugonjwa ikaanza kuja duniani, si ndio? Na sasa venye ugonjwa ilianza kuja duniani, kuna verse yenye inasemanga sin ilikuja kwa sababu of transgression of God's law. Iko kwa Bible?
Yes.
Kitabu gani?
First John
Hebu mtu atusome.
3, 4, 5 John.
Yes.
Whosoever commits sin also commits lawlessness, and sin is lawlessness.
King James inasema, "Whosoever committed sin transgresses the law, for sin is the transgression of the law."
Ni hiyo verse
Ama ulikuwa unataka gani?
yenye inasema ati sickness ilikuja kwa sababu ya transgression of God's law.
Exodus
Hebu mtu aconfirm.
Because of disobedience. Sin is because of disobedience.
Hebu soma.
And said, if you diligently heed the voice of the Lord your God, and do what is right in his sight, give ear to his commandments and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you.
Amen. Hiyo ndo verse nilikuwa natafuta, ni Exodus 15:20 26. Inasema God will not put any disease if you don't what? If you don't break his commands, si ndio? Sasa ugonjwa inatukujanga sisi kwa sababu we just break God's commandments. That's why Adam and Eve time wali disobey God, they never followed God's instruction. That's why wakaanza kusuffer. Tunaanza kuambiwa kwa Nini? Genesis chapter 3:15, enmity between us and the serpent. And before, everything was in perfect sense. Even venye Mungu aliumba alisema, behold, everything that I have created is what? Is good. So now, what was God's original plan for health and healing? Tukisoma kitabu inaitwa CH, tumenyako hapa tusome CH page 323.2.
320,
23.2.
23.2 CH, it says, there are many ways of practicing the healing art, but there is only one way that heaven approves. God's remedies are the simple agencies of nature that will not tax or debilitate the system through their powerful properties. Pure air and water, cleanliness and proper diet, pure of life, and firm trust in God are remedies for the want of which thousands are dying. Yet these remedies are going out of date because their skillful use requires work that the people do not appreciate. Fresh air, exercise, pure water, and clean, sweet remedies are within the reach of all with but little expense. But drugs are expensive both in the outlay of means and the effect produced upon the system.
Amen. Mmesikia hiyo quote vizuri? Mmesikia vizuri, si ndio? So God's original plan for health and healing was to be found in nature, si ndio? So quote imesema hivyo. It was to be found in nature. That was God's original plan for our health and even healing. When you feel sick, you need to go to nature and identify that this one is going to heal this kind of disease, si ndio? So ukiangalia hapo hivyo, God hakuwa ameumba ati tutakuwa na pharmacies, tutakuwa na nini penye wanaenda kuuza hizi drugs yenye ziko synthetic. Zilikuwa zipatikane kwa nature. So this shows that healing in the garden is a true health reform that is not found on chemicals but in natural remedies created by who? Created by who? Who created nature? It is who? It is God. So everything that is found in nature, it has a purpose and it is playing a key role in our health. So kuna another quote, but ametusema hii quote itakuwa inatuambia what are things that are found in nature that we can use for our health purposes. Ni MH Ministry of Healing 127.1. Nitasoma hapa hivi, nitasoma part fulani, nasema fresh air, sunlight, abstemiousness, rest, exercise, proper diet, and the use of water, and also trust in divine power are true remedies. Si hizo vitu zinapatikana kwa nature. So they were created by God. Fresh air inatusaidiaje in our health, in our health, in our daily life, inatusaidiaje fresh air? Inatusaidiaje? Ehe. Ama nyinyi mnajua fresh air? Inakusaidia aje in your health? Kuna sometimes mtu anapatikana amefaint, anapelekwa wapi? Mbona wanampeleka chini ya mti? Anasema chini ya mti. Mwingine anapelekwa wapi? Kwa fresh air. Huyu amesema kwa fresh air. So inasaidia nini? Inasaidia blood circulation. Ingine. Ya amesema blood oxygenation. Kwani circulation of oxygen vizuri kwa blood, si ndio? Alafu mwingine tena. So you see things that God created ilikuwa na medicinal purpose, si ndio? Ilikuwa na medicinal purpose. So hapa hivi tunaambia God's way of healing is summarized in kwa hizo vitu zote yenye mmesoma kwa hiyo quote ya MH 127.1, si inapatikana kwa 8 laws of health yenye tunajifunzanga kila siku. 8 of laws of health inakuanga gani? New Start. Nyinyi mnatuambia New Start, sisi hatujui New Start ni nini. Haya, tuambieni sasa, what is New Start?
Nutrition, exercise, water.
Exercise, water, sunlight, temperance, air.
Na naona tu watu wanasema tu new start. Sasa 8 laws of health ni venye wamesema new start, N standing for nutrition. Na tumesoma hapo tukapata kuna nutrition hapo. Alafu ukiangalia E, it is exercise. Exercise, umefanya exercise kutoka Kibabii hadi hapa. Ama kuna mtu alikuja na nduthi? Kuna mwenye alikuja na nduthi? No one. So you did an exercise. Hiyo pia inasaidia our body, si ndio? Kuna parts zenye zilikuwa zimelala sana, the time unafanya exercise pia inapata activeness in your body, si ndio? Alafu kuna ingine new start. W is water. That's why kuna watu wamebeba hapa maji. Unajua inasaidia nini kwa mwili?
Circulation of blood and circulation.
Ati?
Cools the body, circulates blood, forms blood.
Mmesikia yenye huyu amesema? Ati ina cools the body, ina form blood, sijui inafanya nini. So water ina play 80% of the task in your body. So when you take water, ndio unapatapata sometimes mtu mwenye anakunywanga maji kufikiria, anafikiria vizuri vizuri sometimes, si ndio? Afikiringi vibaya vibaya, you think good, si ndio? Because everything in your body iko active kwa sababu 70% ni maji ndio inafanya kwa mwili, si ndio? Wewe ukisweat una sweatingi nini? Una sweat maji ama una sweat juice, but una sweat maji, si ndio? Na inatoa uchafu. So ukisweat unatoa maji na pia inasaidia kutoa nini? Uchafu kwa mwili, si ndio? Alafu tumefika kwa nini? New start. S ni sunlight. Hii sunlight. Tumeiona hapa sunlight. Wengine wanaitoroka. Kwa sababu gani? It is very dangerous and harmful to your skin. But kuna ile jua yenye ni tamu tamu, yenye ukienda unataka tu kuendelea kukaa. Hiyo inakusaidia nini? Vitamin D. Pia utapata rickets, si ndio?
Inatibu macho.
Huyu amesema inatibu macho, na pia hii jua yenye tuko nayo inaharibu macho. Hiyo jua ingine amesema inatibu macho, lakini hii ingine inafanya nini? Inaharibu macho kwa sababu all the time you'll be straining your eyes, si ndio? So pia ukitaka jua ikuwe ya manufaa kwako, jua yenye inakuanga mid hii time kuanzia 10 hadi 3 p.m. it is not good. So hiyo jua yenye inakuanga asubuhi asubuhi yenye una feel comfortable hadi unatamani, hiyo ndio jua yenye inakusaidia kwa mwili, you enjoy. Alafu kuna ile time ya sunset, unaenda pia kufanya nini? Kuota jua, si ndio? Hiyo ni jua yenye inatusaidia kwa mwili kwa sababu inatupea vitamin D, inatusaidia kupunguza magonjwa mengine kama rickets, si ndio? Kama sisi wamama hapa, one day we'll having kids. Peleka mtoto wako kwa hiyo jua yenye inasaidia kuondoa nini? So we are training ourselves to be mothers also in future. So mothers in the room, one day you'll be taking your children out. Ndio wasipate nini ugonjwa ya rickets, si ndio? Alafu tumefika kwa gani tena? Temperance. Hii si ndio? Temperance inafaa tukuwe na temperance in every aspect of our life. Temperance hai apply tu kwa chakula, hai apply tu kwa nguo, hai apply tu kwa nini tena? It is applying in every aspect of our life. Even listening to music too much, it is bad. Si ni mbaya? Hujaisikia music hadi unaboeka tu. Hata kusoma sana unajipata tu you have read so much. Hadi content yenye ilikuwa kwa kichwa inakaa inapotea. So it is bad, si ndio? So temperance apply in all aspects of our life, si ndio? So we need to be temperate. Alafu kuna ingine tena tumefika kwa gani? T alafu A. What is A? Fresh air yenye tulianzia, si ndio? Fresh air. So fresh air tumejifunza, fresh air inatusaidia kusoothe the nerves. Mtu mwenye alikuwa amefaint kidogo, maybe oxygen ama damu haiko imefika kwa kichwa, so the brain is not working very well. Ukipelekwa kwa fresh air, hiyo fresh air inasaidia kupeleka oxygen kwa mwili, alafu damu inakuwa pumped to the brain, hiyo oxygen inafika kwa brain, unaanza kufunction vizuri, si ndio?